Alafu mambo mengine yanakuja kwangu. Na watu ninaokutana nao mimi huwa wanaelewa na wanapata mafanikio. So tunakwambia mimi nina muda mrefu, ukipata history yake siku tunakutana anakuwa na wakati mgumu sana kujieleza. Hii ni changamoto iliyokuwepo. Kwa hiyo nimetoa hii tahadhari ili kuweza wewe unaoambiwa, unaopigiwa simu, unaletewa taarifa hiyo kuwa makini. Lakini T.R. Msigwa yupo. Kwa nini humzungumzi na T.R. Msigwa moja kwa moja? So T.R. Msigwa ndio aliofanya tafiti hiyo, T.R. Msigwa ndio aliambia serikali husika, T.R. Msigwa ndio alisajili dawa hiyo. Sasa unapopita sehemu nyingine kwa kijana wangu unasema tuko pamoja, unakuwa unafanya makosa. Maana ofisini kuna mtu kazi yake ni kuandika maelezo ya wagonjwa tu na kutunza picha au faili za wagonjwa. Kuna mtu kazi yake ni kutuma mzigo tu. Sasa mtu kazi yake ni mlinzi tu, mlinzi kazi yake kufungua geti na kufunga geti na kuangalia mazingira ya ofisi. Sasa inakuwaje mlinzi anakwambia kuna dawa na wewe unakubali? Inakuwaje mtu wa mzigo anatuma mzigo anakuambia kuna dawa na wewe unakubali? Najua watu wanaokula karanga wanaathirika vipi, lakini si kwa kiwango hicho. Hicho ni kwa kiwango kikubwa zaidi. Ningependa utumie akili yako kwa ufasaha zaidi ili uwe sehemu salama zaidi. Sio kila aliyokuwa karibu na Msigwa mfumo huu anaujua au dawa anaijua au taratibu anazijua. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Ndio maana hatukuandika bango lolote au sehemu yote. Ni mtu ukiingia kwa Msigwa unaweza ukaingia mfanyabiashara, unaweza ukaingia mtu, wanaingia watu wengi sana kuongea na mimi, wenye fani tofauti tofauti. Na ndio maana haturuhusu mtu yoyote kuona mtu na Msigwa anafanya nini. Yoyote ni kudhibiti siri ya mtu, lakini kumfanya mtu mwingine asijue huyu mtu anaongea na Msigwa anaongea nini. Sasa ukiwa una mawazo hafifu, basi unajijua kila anayekuja kwa Msigwa basi yeye kaathirika na maambukizi yanayoleta ukimwi. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Hilo jambo moja. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza siku ya leo katika muda huu ambao nimepata nafasi, nimesema nitakuwa siingii live katika mwezi mzima huu, lakini nikipata jambo ambalo nahisi linaweza likawa na tija kwenye jamii naweza nikalizungumza. Na bahati nzuri nafuatiliwa na watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, kwa naamini mchango wangu unaweza ukawa na tija kwenye jamii nzuri na ya kutosha. Kikubwa ni umakini. Kikubwa ni umakini ambacho ningependa sana kusisitiza umakini, na sio kila mtu anayekuja basi anakuwa ana changamoto ya maambukizi ya VVU. Mimi nazungumzia wakati mwingine sukari, wakati mwingine nazungumzia kansa, wakati mwingine nazungumzia vidonda tumbo na kadhalika, lakini hasa asilimia kubwa ambao watu nakutana nao, na mimi nimebobea sana katika masuala ya damu na masuala ya virusi vinavyoleta ukimwi. Kwa hiyo huko ndio natakiwa kuitwa technician mzuri sana wa swala hilo kwa umakini wa hali ya juu. Basi tuzungumze na T.R. Msigwa kupitia 0752 819047 au 0713 64 6691.